Tunakuomba tufikishe salamu kwa Mheshimiwa Rais. Tumepokea maelekezo yake, tumepokea nguvu zake. Kama sekta elimu na wananchi, skuli itajengwa. Tumeamua kujenga leo kwa harambee, lakini tumezingatia ubora kwa sababu ardhi hii ni ya udongo. Ukifanyia maskhara ndani ya mwaka mmoja jengo linapasuka. Na mheshimiwa, hii kazi haitolala. Wizara ya Elimu mheshimiwa inatangaza Jumatatu foundation itakuwa imekauka. Tutafanya kila kinachowezekana hapa, saruji itakuja. Nikiwa afisa mdhamini kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Katibu Mkuu, mimi ndio nimepewa dhamana na Mheshimiwa Rais hapa Pemba. Kwa hivyo na leo tuko hapa kwa pamoja, kila kinachowezekana. Jumatatu Mungu akipenda, kamati ya maendeleo, naomba mnielewe. Jumatatu kwa foundation imekauka, saruji kama paketi 20, 30 Wizara ya Elimu itazileta. Na hapo hakuna kusimama. Tumesimama, tumekaa hapa toka asubuhi na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu, jamani, ameacha mambo mengi. Tofali 1400 lazima tutazifunga biidhnillah. Kwa hivyo tukimaliza kufunga hizo, na hapo tutakaa Wizara ya Elimu tuangalie ahadi yetu sasa tuliotoa ya kuja kumalizia mradi. Kwa hivyo ile mradi hapa ni kazi tu.
Mheshimiwa Rais kafanya ziara hapa, vilio vya wananchi akavisikia, tuna shida ya jambo hili. Mheshimiwa Rais kasema mimi natoa hichi, anzeni kufanya hili jambo. Upande wa rais huo, upande wa wananchi utayari wao kwamba na sisi tumepokea hili jambo kwa nia njema, kwa sababu sisi ndio wenye shida. Hali unaiona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini hapo tu haitoshi, kuna usimamizi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa halali katika hali zote mnamuona. Kesho hatutowahi kwa sababu tumealikwa kikao jana, akanambia wapigie kesho asubuhi saa 1 tutafika. Ni katika jitihada za kuhakikisha hilo jambo linaendelea. Lakini haitoshi tu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wetu wote, wakiwemo wa chama, wakiwemo wa serikali, wabunge, wawakilishi, sote kwa pamoja tuko kuhakikisha kwamba hili jambo linaendelea. Jamani, niwaambieni kwamba serikali inajali mno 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 wananchi wake. Hawa watoto ndio hawa ambao tumesema hapa kwamba jamani wanaangamia, haiwezekani. Mtoto utasema ni mtoro, lakini mtoto anatoka hapa mpaka Kiuyu kule, asiwe mtoro vipi? Hata watu wazima, wacha watoto, hata watu wazima hawatakwenda kwa sababu ya distance. Leo alhamdulillah, hili jambo tunalihakikisha kwamba litasimama. Ati nani waziri na afisa mdhamini nikasema Mheshimiwa Rais kaanza hapa, lakini kwa kujali hilo, ndio hiyo hiyo serikali halitosimama mpaka watoto banda litamaliza hili, watoto waendelee kufanya kusoma hapa. Likimalizika hilo, kituo cha afya kinakuja. Kwa uwezo wa Mungu, pengine hata hayamalizi hayo, na hiyo barabara itakamilika. Hivi ndivyo namna gani serikali yetu jamani inavyowajali wananchi. Wametangulia wenzangu wanasema jamani, tushirikiane, swala la maendeleo linafanywa na wananchi wenyewe, au sio? Hatokuja mtu kutoka Uingereza kuja kutujengea shule hapa. Kwa hiyo sisi wenyewe na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kweli nataka nichukue nafasi hii adhimu, pamoja na yote niliyokusha kueleza, lakini wapongeze mno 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 wananchi wa Tondoni. Huu tayari wao, hii kujitolea kwao, wameonyesha kama Mheshimiwa Shamata alivyosema, tumenong'ona kweli kwamba ni kitu cha kipekee. Jamani, ni sehemu chache sana ambazo wananchi wamerejesha ile ari ya kujitolea katika maendeleo yao. Na mkifanya hivi, na wahakikishieni kwa lolote mtakalolifanya litafika, kwa sababu leo tuko kwenye shule, kesho mkianzisha mfumo huo huu katika kituo cha afya na mengine na mengine, Tondoni baada ya muda mfupi itaneemeka. Tuendelee kushirikiana kwa pamoja, tuendelee kushirikiana kwa pamoja pasina kuleta ubaguzi wa aina yoyote. Na hili mheshimiwa ni kama mfumo wa kukumbushana, lakini nataka nikuhakikishie wananchi hawa hawako hivyo. Wananchi hawa wanashirikiana kwa pamoja, hawana hitilafu zao za kisiasa katika shughuli hizi za maendeleo. Kama Mheshimiwa Mwakilishi alivyosema kwamba muda wa siasa umepita, sasa hivi ni muda wa kupiga kazi. Tupigeni kazi jamani, kwa ajili ya maendeleo ya watoto wetu, ili kuweza kuhakikisha kwamba Mashuga inapata maendeleo kwetu sisi na taifa kwa ujumla wake.
Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kwa juhudi zake anazozichukua siku hadi siku kuona maendeleo ya wananchi wake yanapatikana. Lakini vile vile Tunapenda tumpongeze jembe letu Mama Salama Mbaruku Hatibu kwa jitihada zake mnaziona tokea siku ya mwanzo alipambana akaona hili jengo tunasimama nalo na zile changamoto za watoto wetu zinaondoka ndani ya Mashuga na Tondoni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kweli mimi sitokuwa na mengi, mimi zaidi ya kusema naombeni sana tuendelee kushikamana, kushirikiana na kudumisha amani ya nchi yetu, kwani bila amani haya yote yasingepatikana. Mkoa wa Kaskazini Pemba oye! Asante.
Mumefanya kazi kubwa sana. Hii ndio kazi ya uzalendo, kushirikiana na wananchi. Mimi naamini kwamba tusingekuwepo sote hapa, hii kazi isingetendeka. Mumefanya kazi kubwa, na lazima niseme kwamba salamu hizi nitapelekea Mheshimiwa Rais. Dhamira ni ile ile ya kuleta maendeleo. Mheshimiwa Rais alishatandika safu zote. Siasa kwa sasa imeisha. Ndugu zangu, kinachotafutwa ni maendeleo, na maendeleo haya yanahitajika kupewa haki zenu za msingi kama wananchi. Kwa hiyo wale ambao tulikuwa tunasema kwamba bado siasa, sasa hivi niwaambie, leo nimekuja kuonyesha formality ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Na utaratibu wetu sisi tunaheshimiana sana. Kiumri ni kaka zangu, lakini bado wanabeba dhima ya kuniheshimu kwamba wao mimi ni kiongozi wao. Kwa hiyo tunaheshimiana, na niwaambie kwamba heshima hii ndio nayoheshimu nyinyi wananchi, kwa sababu sisi ni watumishi wa umma, yani ni watumwa wenu. Kazi yetu sisi ni kuwatumikia, na tupo hapa, ina maana kwamba wenzetu wana kibali cha miaka 5, sisi wengine ni taarifa ya habari tu. Mzee akisema wewe uende utakwenda, ukibaki utabaki. Kwa hiyo ina maana kwamba kazi kubwa iliyopo mbele yetu ni kuwatumikia wananchi. Ndugu zangu, tumesema jengo hili tutalijenga, na tunalijenga kwa sababu milioni 5 ambazo zimeletwa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tumesema tuzikamilishe. Lakini Mheshimiwa Rais huyo huyo ameahidi kulimaliza jengo hili kwa fedha za IMF. Na kama tulivyosema kwamba waheshimiwa wawakilishi na wabunge, haya tulikuwa hatutaki tuyaseme hapa, lakini kwa vile leo mupo, tuambie tu kwamba tuna kikao chetu cha wabunge na wawakilishi wote. Tutaipitia ile miradi yote ambayo fedha zilitolewa kwa ajili ya mifuko ya kuchochea maendeleo kwa upande wa wabunge na wawakilishi. Tukimaliza hiyo, tumesema sasa hivi hatutaki hapa shilingi 500,000, hapa 200,000, hapa 100,000, hapa 250,000. Tunataka mradi ukisimama uwe umesimama. Kwa hiyo tunachotaka kwenda kukifanya, kwenye vyama waligombea nafasi hizo, lakini katika ujenzi wa taifa tutajenga taifa hili. Tutajenga.